Ndugu wanahabari, kwanza kabisa nichukue fursa hii kuwashukuru nyinyi kwa kuja kwa wingi wenu, na labda hili niliseme mwanzoni kwamba maafisa habari tumekuwa tukitoa malalamiko kwamba kwenye michezo hii ambayo tunakutana timu za average ya kawaida waandishi wamekuwa ni wachache, lakini kwa Dodoma hii imekuwa tofauti. Sisi hata tukicheza na timu ya ligi daraja la mkoa, waandishi wamekuwa wakija kwa wingi kama hivyo wanavyoona. Maiki zimejaa hapa. Hii ni mechi tu dhidi ya Tanzania Prison. Tukiwa dhidi ya Simba huwa ndo mambo yanakuwa kama hivyo, lakini niwashukuru, hilo la kwanza. Lakini jambo la pili nizungumzie mchezo wetu wa kesho. Mchezo huu sisi kama Dodoma Jiji tunauhitaji sana. Ukiangalia table haiko upande wetu sana, tuko nafasi ya 13 japo tuko nyuma kwa mchezo mmoja. Mechi hii tumeipa jina, tunaiita mechi ya shukurani. Kwa nini shukurani? Tunataka tutumie hii mechi kama sehemu kwanza ya kumshukuru Mungu kwa kutuvusha kwenye yale madhira, kwa sababu ukiangalia basi lilivyo na ukiambiwa kwamba hakuna uhai wa mtu ambao umetoka na kesho timu inacheza, unaweza usiamini. Kwa hiyo tunaitumia mechi ya kesho kwanza kama shukurani, na tunafanya utaratibu tupate viongozi wa dini kesho kabla ya mchezo. Kutakuwa na dua maalum ya kuiombea timu, kwanza kumshukuru Mungu, lakini pia kuiombea huko mbeleni tunakoelekea madhira kama haya yasitokee. Lakini pia tunaitumia mechi hii kuwashukuru wapambanaji wetu kwa sababu wamepata ajali wakiwa wanatoka kuipambania timu pale Ruangwa. Kwa hiyo wamepambana wakiwa wamepata ajali wakiwa vitani. Kwa hiyo ni sehemu, ndio maana nikaomba na naendelea kuwaomba mashabiki wajitokeze kwa wingi, tuje tuwape pole. Si ajabu ukaona mtu kesho anacheza na bandage, ukaona mtu anacheza bado yuko na nyuzi. Kikubwa ni kuonyesha kwamba sawa tumepata ajali, lakini tunao watu wa kuwatumikia, na nyinyi mashabiki ndio mabosi, kwa sababu kodi zenu ndio zinaendesha timu yetu. Kwa hiyo si vizuri unatoa pesa kwa ajili ya huduma fulani alafu huendi kupata hiyo huduma. Kwa kama unalipa kodi shilingi 200 ushuru, sijui 500 ushuru wa parking, sijui usafi, ile pesa ndio inamlipa mshahara Ajibu, inamlipa Salminioza, inamlipa coach Mecky Maxime na benchi la ufundi na wachezaji wote. Kwa hiyo ni vizuri basi ionee huruma pesa yako unayolipia ushuru, uje pale Jamhuri kuja kuona vijana ambao umewaajiri kupitia ushuru wako wanachokifanya, na wao waje kuonyesha kitu kwa waajiri wao ambao ndio nyinyi wananchi. Kwa hiyo tujitokeze kwa wingi. Kiingilio siku ya kesho ni shilingi 1000. Hakuna cha jukwaa kuu, hakuna cha VIP. Mchezo wa kesho kiingilio ni shilingi 1000. Oh, nauli sijui nani, tumesema ile 2000. Sasa we utafanya nauli buku kuja buku kurudi, hiyo buku utafanya kiingilio. Lakini pia yako maeneo ambayo yale maeneo ya nje ya mji, kwa mfano UDOM, Ntyuka, Nzuguni, Nkuhungu, maeneo ya hii barabara ya Arusha, tunafanya utaratibu wa kuweka mabasi au magari ambayo yatachukua mashabiki bure kuja uwanjani, yatawachukua na kuwarudisha. Huo ndio utaratibu wa kesho. Kikubwa ni kwamba kila Mtanzania, kila Mwanadodoma aweze kupata burudani ya kesho. Kiingilio buku na usafiri pia utakuwepo. Lakini pia hisa ni kutoka kwa afisa habari wa makao makuu ya nchi, chama na serikali. Popote nitakapomkuta shabiki wa Dodoma Jiji amevaa jezi ya Dodoma Jiji, iwe ya msimu wowote, yani hiyo hatucheki na wowote, iwe ya msimu wowote, anakula tiketi ya bure ya kuingia uwanjani. Akinikasirisha zaidi, anakula na nauli ya kufikia uwanjani. Kwa popote nitakapokutana na shabiki wa Dodoma Jiji amevaa jezi ya wakulima wa zabibu ya msimu, hata msimu daraja la kwanza, wewe umekula jezi ina nembo ya Dodoma Jiji, una zawadi yako kutoka kwa afisa habari. Leo tutakuwa na hamasa, tutaelekea UDOM majira ya saa 9:30, tutakuwa kwenye viunga vya UDOM, tutakuwa na baikoko, tutakuwa na matarumbeta, tutakuwa na mashabiki, tutakuwa na gari la PA. Hayo yote tutakuwa nayo pale UDOM kwenye viunga vya social pamoja na humanities kuanzia saa 10 kamili. Kwa hiyo magari yataondoka huku mjini saa 9:30, saa 10 tutaanza hizo shangwe zetu pale katika viwanja vya UDOM. Hii yote ni kuhakikisha kwamba maeneo mbalimbali watu wanapata fursa ya kuja kuishuhudia timu yao. Kuna mwenye swali?